Or by not knowing, the case of the ground, the case which was written in the ground,
Kesi ya ardhini, kesi iliyoandikwa ardhini, hukumu zilizoandikwa kwenye anga
judgment which were written in the sky, and the judgment which were written in the ocean against your people, today may it be erased and be destroyed completely in the name of Jesus.
na hukumu zilizoandikwa baharini kinyume cha watu wako, leo iharibiwe na kufutwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na leo ikakumbukwe ya kwamba watu wako hawana kesi tena,
And today may it be remembered that your people, they have no cases anymore.
kwa sababu Yesu mwanao amefuta hati ya mashtaka katika jina la Yesu.
Because Jesus, your son, erased the certificate of charges in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tukae.
Please have your seat.
Jumapili
On Sunday,
tutakuwa na chakula au meza ya Bwana.
we'll be having the Lord's table.
Kila mtu
Everyone,
utakula na kunywa damu ya Yesu.
you'll eat and drink the blood of Jesus.
Na utakapokunywa tu
And when you partake and eat,
na kula, ni hukumu kwa adui zako.
it's judgment to your enemies.
Lazima ujue maisha yako yana adui.
You must know your life, they have enemy.
Maadui wapo.
They are enemies.
Lakini unaweza takiwa kujua
But what you need to know, that your enemies have no power over you.
adui zako hawana nguvu tena juu yako. Narudia.
I repeat,
Lazima ujue maisha yako yana adui.
you must know that your life have enemy.
Adui wa kwanza ni shetani.
The first enemy is Satan.
Mwingine ni mwili wako.
Another one is your body.
Mwingine ni rafiki yako, anaweza kuwa ni mtu wa karibu tu, lakini adui.
Another one is your friend, maybe. It might be a close person, but it's an enemy.
Lakini wapo maadui ambao walishaweka mitandao duniani.
But they are enemies who already put their system in the world.
Kwa kila anayezaliwa wanamwandikia hukumu zao.
To whoever is born, they write their judges, their judgments.
Maandiko yanasema wana wa wale watu waliokutesa
And the scriptures are saying, the children of those people who has afflicted you,
watainama chini ya miguu yako
they'll bow before your feet
na watalamba mavumbi ya miguu yako.
and they will lick the dust of your feet.